Wananchi unatembea na chupa yako ya kijani wewe.
Mafuriko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, washabiki, wadau, lakini pia wanachama wa Young Africans Sports Club wakiwa wanaendelea kumiminika hapa, kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kushuhudia kile ambacho kitaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Tunafahamu ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Young Africans Sports Club leo ni siku yao. Kuna burudani nyingi sana. Ukiangalia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, unaweza kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo washabiki, wadau, lakini pia wanachama wakiendelea kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna burudani nyingi zinaendelea. Hebu anza kutengeneza picha. Hapa ni nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Vigoma kama hivyo, shughuli wenyewe wanakuambia pambe, shughuli hasa ikipata washereheshaji, lakini pia ikipata wenyewe, shughuli imefana kweli kweli hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Washabiki hao unaona kila mmoja akionyesha furaha yake. Tutakwenda kushuhudia mengi leo katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa utambulisho wa wachezaji wapya, lakini pia viongozi, burudani za hapa na pale, Mario akiongoza, Mimi Mars, mzee wa Bwax, Msaga Sumu, Madi, na wengine wengi. Ndicho ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ni nje, unaona kila mtu ana vibe lake. Mbona maepo tena jamani, imekuwaje? Bwana wewe, mbona epo tena imekuwaje?
Epo bwana, epo una mchezaji nishamwahidi kabisa.
Nani?
Nishampiga hiyo siri yangu mimi.
Nani umemletea epo?
Nishamwambia bwana Aziz Ki nakuletea zawadi kutoka nyumbani kwetu huko.
Aziz Ki wewe.
Aziz Ki nampelekea mimi.
Wewe umetokea wapi?
Nilitokea mjini hapo kati hapo Gongo la Mboto hapo. Ndio nyumbani kwetu. Nishamwambia baba nakuletea zawadi special kwa niaba yako mwanangu.
Kwa nini Aziz Ki na sio mchezaji mwingine?
Sasa baba si professional baba. Yule ni professional sasa hivi anaulisha kwanza kwa kulipwa hela nyingi. Kwanza alafu soshe hapa mguuni. Hapa mguuni.
Kuna jambo gani hapo? Mbona umeficha ficha sana au toe?
Hapa kwambia mguuni wa Aziz Ki. Bwana Aziz Ki.
Mguu Aziz Ki.
Baba hatari, haina ugaigai, haina mbambamba. Oh!
Haya bwana, furaha hiyo ya wananchi. Mna jambo lenu. Sasa inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Shilingi.
Mwananchi leo natamani kuona kitu gani huko ndani?
Uko ndani? Bana, tukutane kule, kuna mambo mengi ya kwenda kuangalia kule.
Wewe unatamani kuona nini?
Naenda kumwangalia Aziz Ki.
Yaani wewe umetoka nyumbani Aziz Ki tu, mbona kama hivyo?
Aziz Ki, Aziz Ki
Aziz Ki akiachwa uwanjani peke yake atacheza.
mwanangu mwenyewe yule. Mwanangu mwenyewe.
Kwa nini Aziz Ki?
Yule bana toka yupo kule, mimi nimemfuatilia zile mechi zake alizokuwa anazicheza mechi za kimataifa zile. Nimwangalia, nimeona ni bonge moja mchezaji yule.
Kwa hiyo unamkubali?
Professional player. Namkubali kinoma.
Sawa, mimi nazidi kuzungumza hapa na washabiki. Unaona, nilikujuza nikakwambia mafuriko ya washabiki wanachama, lakini pia wadau wa soka hususan Young Africans Sports Club wakiendelea kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa, huku kila mmoja akitaka kuja kushuhudia ambaye yataendelea kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 2022 nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaona watu wako ni wengi kwelikweli, na sisi Mpenja TV tunaendelea kukuhabarisha kila tukio ambalo litaendelea. Bwana, huku kuna nini? Hebu ngoja niende kwanza, mbona naona kama huku kumenoga noga zaidi. Mimi niko hapa nje naangalia mambo, naona mambo yanaendelea kunoga. Sina haja kukimbilia kuingia ndani bwana wewe. Ngoja tuendelee huku tuangalie. Nilikwambia mafuriko ya washabiki, wadau, lakini pia wanachama wakiendelea kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wakitoka sehemu mbalimbali, kuna watu wanatoka nchi mbalimbali, kuna watu wanatoka mikoani, lakini kuna watu wanatoka viunga mbalimbali. Unaweza kushuhudia furaha, shangwe limekuwa ni kubwa. Kila mtu ana staili yake ya kushangilia, ana staili yake ya furaha, ana staili yake ya kujifariji. Ukiangalia msimu uliopita mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Je, 2022 2023 itakuwaje? Ona shughuli kwa namna ambavyo ilivyokuwa. Wana burudani inaendelea hapa. Unaona hapo kila mmoja akiwa na furaha kwelikweli. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China.
UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji. Oh, inakuaje?
Semaje dadangu?
Shwari?
Shwari shwari.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Naona ni mwendo mdundo unatembea humu tu.
Yaani mwendo wa kasi nakwambia.
Mbona mwendo leo umebadilika?
Mwendo haubadiliki hapa, mwendo wa kasi.
Mwendo wa kasi ndio ukoje?
Yaani mwendo wa kasi ina maana waliokuja leo hawa tunawapeleka kasi kasi.
Tunapiga mwingi hapa.
Na tunapiga mwingi.
Kina nani hao?
Yaani nisaidie.
Wakina nani? Ah, mimi ndo uniambia wakina nani?
Kina Mazongi kwetu wachumba tu mwaka huu. Kina Mazongi kwetu wachumba tu.
Wachumba vipi Vipers, unajua mabingwa kule nani Uganda eh?
Wewe upande wa kulia kuna Shabani Juma, kulia kwake kuna Morrison.
Aha. Aha.
Alafu upande wa Limoso kuna Aziz Ki.
Aha.
Alafu upande wa Mwamnyeto kuna Mayele ndani yake. Wewe unafikiri kuna nini hapo? Piga umbwa hao.
Haya bwana, kwa hiyo burudani yenu kwa wananchi leo naona kwa mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi.
Yaani leo wananchi mambo ni poa, mambo ni burudani. Tutegemee mazuri kwenye timu yetu kwa sababu tumejipanga kwa ushindani wa hali ya juu. Yaani hamna mbambamba yani, au sio wanangu?
Yanga mabingwa.
Hamna mbambamba yani.
Yaani mabingwa mbona mapema? Lasi kwanza mnaenda kutambulisha wachezaji, viongozi, burudani au vipi?
Sasa yaani tumemaliza, tumeshapiga nje na nje, nje na ndani yani. Kwa hiyo hamna changamoto. Changamoto hamna.
Changamoto kwetu hamna.
Hamna changamoto, ndio maana tumetambulisha jezi mapema.
Hatujaribu kikosi mwaka huu, tumeongeza tu. Hatujaribu kikosi, tumeongeza tu. Wenyewe wanao leta leta leta, watakiona cha mtamaguni mwaka huu.
Sema Yanga hamna shughuli ndogo. Nikiangalia naona hamna shughuli ndogo eh?
Hatuna mbambamba.
Haya bana, wacha tuone eh.
Ah,
Hebu sogea kwa huku bro, nataka niongee na wewe, sogea.
mpaka sasa najua wapinzani tayari wanaanza kukwepa mtego na naanza kusikia
Sasa wanakopa mtego wapi bwana na wewe?
nasikia tetesi mpaka saizi kwamba wameanza kusogeza tarehe mbele. Ndio mitandao tarehe ya mechi, sababu ngao ya jamii itakuwa cheza tarehe 13, lakini nasikia tetesi kwamba wanataka wasogeze mbele, wanaanza kuogopa mapema kabla hajaingia uwanjani.
Tarehe ya nini? Haiwezekani bwana.
Sisi hakuna tarehe ambayo imepangwa tukatia mgomo.
Sasa waogope nini na wana wachezaji wazuri? Kuna mijitu imeenda hewani alafu mbavu misuli kama yote kule.
Mijitu ameenda wani. Sitaki kuongea sana kwa sababu gani?
Ndio, uone.
Saa hizi baada ya kusajili wachezaji wanasajili viongozi.
Wewe viongozi gani jamani?
Tuna wasiwasi nao tarehe 13 na uende wasije yani. Tuna wasiwasi nao. Ndio maana tarehe 13 uende wasije.
Sasa wasije kwa sababu gani?
Tuna wasiwasi nao.
Hebu sogea kwa hapa. Sasa nyie wananchi, mbona mmepoa? Sawa, mko wengi, mmepoa.
Tumepoa kivipi?
Namna hiyo. Na mimi pia huwa sina shughuli ndogo endapo ninapokutana na washabiki kama hivi, basi nakuletea kile ambacho mwanamichezo unataka kukipata. Ona shughuli lao, ona mambo yao, wana Yanga hao wameamua. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tunakuletea kila ambacho kinaendelea hapa, watu wakiendelea kumiminika dimba la Benjamin Mkapa, nje ya uwanja hapa. Watu walianza mdogo mdogo, lakini sasa hivi sasa umeona shughuli yake ilivyokuwa kubwa. Washabiki wamekuwa ni wengi aisee, ni wamejazana, ni wanaendelea kujitokeza. Naitwa Jeni Kishaya, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.